Kazi hapa. Maana sisi wazazi wako, hii jembe ndio ambayo imetukuza na tumefikia mpaka umri huu. Kwa hiyo nayo pia nakufundisha kazi. Siku kwa siku uelewe namna ya kulima, sio kukimbilia mjini. Kwamba kijijini hakuna kazi, kijijini kazi zipo na haziishi.
Hapa kuna swali nataka nikuulize.
Naam. Uliza mwanangu.
Una marafiki wengi, wengine wana magari, majumba mazuri, lakini ulipoumwa hakuja kukusaidia.
Mwanangu Msekeni, umetafakari sana. Ni kweli. Mimi baba yako sio kwamba nina marafiki wengi. Mimi nina watu wengi. Hapo nataka ujifunze kitu kumtambua kati ya rafiki na mtu wako wa karibu. Rafiki ni yule ambaye ana uwezo wa kukusaidia wewe wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa raha. Lakini mtu wako wa karibu anaweza tu akaja anapokuwa na shida zake, anaweza akaja kwako ukampa msaada, alafu akaondoka. Wewe unapopata matatizo hawezi kuonekana. Za mtu kama huyo, wewe huwezi kumuita kama ni rafiki. Huyo unaweza kumuita ni mtu wako wa karibu. Na ndio maana hata nilipoumwa hakuna hata mmoja aliyetoa msaada. Lakini kumbuka wao pia walipokuwa na matatizo walikuwa wanakuja kwangu kuomba msaada na mimi nawapa. Sasa hapo ndio utakuwa utofautishe kati ya marafiki na watu wako wa karibu. Rafiki ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kupambana katika shida yako wakati wa matatizo. Tatizo lako wewe ni la kwake na tatizo lake yeye ni la kwako. Huyo ndio unaweza kumuita rafiki. Lakini mtu yote mwenye tabia na tofauti na hiyo na yupo karibu na wewe, basi huyo hupaswi kumfanya kuwa rafiki. Unapaswa kuwa mtu wako wa karibu, mchukue kama mtu mwingine tu. Nimeelewa mwanangu? Dunia ina watu wengi sana. Kuna watu ambao watakuja kuomba msaada kwako wewe, lakini wewe pindi unapopata matatizo hawezi kukusaidia. Na wewe pia ni jambo ambalo pia utakuwa ujifunze. Kwa swali hili umeniuliza mwenyewe, lakini pia unapaswa kujifunza. Lakini kingine ambacho ningependa kukuongezea hapo, kuwa na imani ya kuwasaidia watu, lakini usiwe na matarajio juu yao. Weka matarajio yako juu ya Mungu, sababu vinginevyo utakuja kuumia kwamba nimemsaidia fulani lakini hakunisaidia. Hizo ndio tabia za kibinadamu. Nielewa mwanangu? Wasaidie watu lakini usiweke matarajio juu yao. Wewe najua ni mdogo unakuwa, pia utakuwa uelewe hilo. Sawa mwanangu? Endelee kulima. Hii mvua hazijanyesha. Mvua hazijanyesha, kwa hiyo sehemu inakuwa ngumu. Ndio maana hata miogo yetu inaonekana kama imekakamaa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, mvua itanyesha.